Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasisitiza kuwa mipangilio ya One Kenya Alliance OKA bado iko imara licha ya kinara mwenza Musalia Mudavadi kujiondoa kwenye muungano huo. Kalonzo amesisitiza kuwa uamuzi wa Mudavadi hautaathiri kwa vyovyote mipango ya OKA. Nacho chama cha KANU kimeutaja uamuzi wa Mudavadi kuwa usaliti.
I'm going to ask you to take your seats.
Baada ya ushirikiano wa Musalia Mudavadi na naibu rais William Ruto kuwa bayana na hadharani kwenye ukumbi wa Bomas, viongozi wa Wiper pamoja na KANU wameshutumu hatua ya Musalia kukiuka mpangilio wa awali wa One Kenya Alliance. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiwa kaunti ya Kitui amesisitiza kuwa msimamo wake wa kuwa rais ungali imara licha ya uamuzi wa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi.
Tukio la jana limeweka njia sawa sawa. I think my other friends were causing traffic jam. Jam imeondoka. Sasa ni Ikulu direct.
Wabunge wanaomuunga mkono Kalonzo wakitaja uamuzi wa Mudavadi kufanya kazi na naibu rais William Ruto kama usaliti wa majadiliano yaliyokuwa yakiendelea baina ya viongozi wa OKA.
Stephen Kalonzo Musyoka, yeye sasa ndiye aligeuka akakuwa earthquake ya Kenya. Immediately walked out. Everything was just Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka.
Kutoka leo sasa ni kushika barabara aende State House August.
Wabunge hao wanasema kuwa Mudavadi amefanya uamuzi ambao hautakuwa na manufaa kwake wala kwa wafuasi wake.
Umetisha Wakenya, wanasema kutakuwa earthquake. Yaani kutakuwa mtetemeko wa ardhi. Mimi nakuuliza, mtetemeko wa ardhi ni kwenda kupanda juu ya wheelbarrow?
Kiongozi na flag bearer wa OKA ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Chama cha KANU aidha kimeshutumu Mudavadi kwa kuasi makubaliano ya awali kwa muungano wa OKA utakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
As we speak right now, OKA is still there because we still have the two principals, and not forgetting kwamba Jirongo has also, he is also there.
ANC na UDA sasa zinajadiliana mtindo utakaotumika kwenye kampeni na kinyang'anyiro cha urais. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.